Kwa kifupi Simba nzima wachezaji wote 22 na wabenchi. Mchezaji aliyokuwa bora ni Chama. Kwa hiyo Chama alikuwa kama kwenye kinyesi. Sasa tunamtoa, sasa tunamsafisha, tunamweka kwenye dhahabu. Kwa hiyo ina maana ina 100% kwa uchezaji wa Chama, ile namba 10 tunaileta da Yanga Africa. Maana pale waliobaki wamebaki makorokoro nyanya. Yaani zimebaki nyanya chungu. Tumechukua sasa ile iliyokuwa mwana, yani nyota ya Simba, ile nyota inayowaka. Tumeinyonya, tumeichukua, tumeileta kwetu. Yaani kaja kwenye wachezaji sasa wenye kiwango chao. Waliobaki wote wamebaki nyanya nyanya. Kwa kifupi mimi nataka niwaambieni wana Simba, msimu unaokuja shina ngapi shina ngapi? Wallahi wa billahi, Simba asiposhika nafasi ya 4 waje wanipige msumari wa utosi.
Lakini wanasema kwamba wana Simba kwamba kuna best striker ni tall guy. Anakuja kuwa challenge wana Young Africans. Unaona hiyo unasemaje?
Hayo ni maneno ya msemaji wa CAF Ahmed Ally. Ahmed Ally namfananisha na meli ya Titanic. Kipindi meli ya Titanic itaka kuzama, kulikuwa kuna watumbuizaji wanapiga gita kuwabembeleza marehemu watarajiwa. Watu huku wanakufa, wao wanazidi kupiga gita, wanawabembeleza. Sasa Ahmed Ally baada ya Simba kwa mbovu anakaa, tumesajili nani? Nani? Uongo, msidanganyike. Hakuna cha nani wala nani. Yanga mpaka ije mbaya au Simba iwe nzuri, labda engineer atoke pale kati. Kwa kifupi nataka nimwambie Mnandi, huyu Mnandi ndo anaipenda Simba mpaka anataka kufa. Simba itakuua. Amieni Yanga. Nataka niwaambie Simba.
Oya, ama.
Nataka niwaambieni ukweli. Unajua vitu vinavyoburudisha roho ni vingi sana. Nawaambieni watu kwa kina Mnandi. Washabiki wote sasa hivi wakienda kumsikiliza hata nani Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ana nyimbo nzuri kama ile nyimbo ya kwanza mapenzi safari, mjana ni maji ya moto, ngororo, oh baby you. Wakasikilize kwa sasa Bongo Flava kwa muda mpaka Simba itaposimama ndani ya miaka hata mitatu minne mitano. Sasa hivi Simba ni mbovu. Na nilikuwa naomba uongozi wa Simba utafuteni madaktari wapite kila nyumba waende wakatibu akili washabiki wa Simba wote wameharibika kisaikolojia. Sasa hivi watakufa jameni, watatu watakufa Simba kwa wake zetu. Simba imekuwa mbovu, hata mama ntilia hawa wakivaa jezi wakaingia uwanjani Simba anafungwa.
Nimemsikia sana mtani wangu.
Hata mama ntilie.
Nimemsikia sana. Nimemsikia sana. Mimi nimwambie tu kitu kimoja. Mpira uchezi mdomoni. Mpira unachezwa kwenye pichi. Sawa eh? Na ndio leo hii rais wao miaka yote nafuatia mwaka wake wa tatu toka ingie madarakani. Hajawahi saa hizi wakati muda kwenda kusajili, anaenda kutembelea mbuga. Kashatembelea mbuga zaidi ya 4, kaenda Ngorongoro, kaenda Mikumi, kaenda Manyara. Sawa bwana. Na mpaka sasa anataka kwenda kwenye mbuga ya Mwalimu Nyerere iliyokuwa Rufiji huko.
Lakini ni moja ya kiongozi wa klabu ambaye yeye anachochea utalii wa ndani, lakini vile vile ni mtu ambaye anaipigania, anapepesha bendera nchi za nje huko, kwenye viongozi wengine wa Afrika kwenye upande wa soka. Anajaribu kuelezea soka letu na anajaribu kuvutia watu waje Bongo. Kwa nyinyi inakuwaje? Mshakuwa na kiongozi wa aina hiyo?
Hana kivutio. Mimi nikwambie tu Simba toka 2019, si ndio wazalendo wa kweli, si ni wenye nchi afu wao wananchi. Sawa eh?
Nilisikia Mangungu nilisikia kama anakupeleka watu kwenye mbunga naye kama alivyofanya Yesu.
Naomba apeleke watu wapi? Simba walipeleka kibegi mlima wa Kilimanjaro, ilitrendi sana mpaka siku yao mwananchi iliharibika. Yaani akili zao zote zilikuwa kwenye mlima wa Kilimanjaro. Wao wamepeleka ile blender kule. Mpaka leo hatujui ile blender mwisho wake kama iliyayuka au vipi. Kikombe chao cha FA kilichokuwa Zanzibar wanakitembeza huko. Ndio wakakutana na ule mchezaji kutoka barani Ulaya huko. Wamekutana naye kule. Sasa wewe unaenda kutangaza utalii kwa sababu kwenda kupeleka kikombe. Wewe si uko hapa hapa. Wale wanakuja kutalii hapa, kuna vitu tumevitangaza. Simba walivaa Visit Tanzania. Wenzetu Rwanda wamevaa Visit Rwanda, wametangaza taifa lao. Hata Arsenal unaona wanavaa Visit Rwanda. Iko Uingereza hapa. Rwanda inatangazwa na Arsenal, lakini sisi tumeitangaza Tanzania. Tumevaa visit toka 2016 mpaka 21. 19 mpaka 21, miaka mingapi hiyo? Miaka mitano Simba anatangaza visit. Kasoro msimu huu tu wa sita ndio Simba tukuvaa kwa sababu wenzetu wamekataa. Wameweka haya.
Wamekataa huo msimu wa kwenda vizuri.
Hapana, wamekataa, wameweka haya. Na sisi tukaona haina shida. Ngoja tutafute na sisi mdhamini wa kumweka hapa tupate hela. Ndio Moka ikawa kwake. Moesta iko hapa kikaika Moesta kubwa kwa sababu ndio kinywaji ambaye kinauzwa hapa mchini kuliko kinywaji kingine chochote. Na akakitangaza msimu huu, lakini sisi ndio tumetangaza utalii. Kwanza tuna mnyama Simba. Huyu mnyama yupo kwenye mbuga zetu. Usimenielewa? Sisi tumetangaza wanyama wetu porini akiwemo Simba na ndio mfalme wa msitu. Sawa bana?
Lakini Simba pia naamini Young Africans wana ramani ya Afrika.
Ramani ya Afrika wao wamebeba bara zima. Sisi tumetangaza nchi yetu. Hao wanatangaza bara lote. Yaani wanapa faida na nchi nyingine. Sisi tumetoa faida kwenye nchi yetu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wapi na wapi? Wanawapa faida mpaka Somali. Djibouti huko Komoro wanawapa faida. Wao wanataka watangaze kivao. Kwa sababu tunajua bara liko moja, lakini mimi natangaza nchi yetu. Hao ni wananchi. Huyo katoka Kenya lakini kaja hapa kabadilisha uraia anajiita yeye Mtanzania. Wewe mwenyewe nchi ushakuona anabadilisha jina.
Kiongozi gani wa Simba ambaye ameshawahi kuleta uchochezi kwenye upande wa utalii, kuleta mchezaji kuja Bongo akafanya utalii kama vile mama alivyokuwa analeta wageni tofauti tofauti? Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anachukua wageni nje kulingana na kazi yake, anapoenda kufanya kazi zake za kutoka nje, anaenda anashawishi viongozi wenzie, anawaleta mbugani, wanatalii, Wanaona hifadhi zetu mbalimbali then wanaondoka. Lakini Engineer Hersi tumeona kwamba kamleta Hakimi, kaja ka visit mbuga zetu za wanyama.
Mimi nikwambia Hakimi akumleta yeye.
Kamleta nani?
Sawa, Hakimi ameletwa na Simba Sports Club. Hata mashindano makubwa unaona uwanja unaboreshwa. Hakimi ameletwa na Simba Sports Club.
Bwana, Hakimi kaletwa na Simba Sports Club kweli?
Unajua huyu jamaa anaongea. Yeye anaongea tu kwa kuwafurahisha washabiki wa Simba. Mimi sasa ndo naongea ukweli. Watu wote wameona ligi kwanza sio miaka mingapi. Ligi ya Tanzania ilikuwa chini sana, Simba naenda klabu bingwa ilikuwa chini sana. Lakini baada ya injinia kusimama akawa kiongozi wa Yanga Afrika, yeye alikuwa kama anaiongoza Yanga, kumbe anainua timu zote za Tanzania. Yanga baada ya kushika kwenda shirikishi finali, ndo timu zikaanza kufutuka za Tanzania, ligi ikakua. Kwa hiyo aliyokuza ligi ya Tanzania ni injinia. Injinia akasababisha Simba aonekane, Mtibwa aonekane. Kwa hiyo injinia aliyoyafanya, nilikuwa naiomba hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania shilingi 1000 kichwa cha rais mheshimiwa wa kwanza kitolewe, kichukuliwe cha injinia kipachikwe pale. Ni ombi langu, lakini kafanya makubwa. Ila kingine, wasemaji hawa wawili wa Yanga na wa Simba, naomba wapewe tuzo, wapewe mambo yao nao. Ahmed Ally naye amefanya mambo makubwa Tanzania. Simba ilivyokuwa inafungwa watu walikuwa wanaumia. Ahmed Ally kusimama na akawapa moyo, kuwapotosha, kuwapa moyo, Simba inafanya vizuri, wangekufa sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba hata serikali ya Jamhuri iambie watu wote, Ahmed Ally naye apachikwe kwenye singi la choo.
Ahmed Ally.
Naye kafanya makubwa.
Ahmed Ally kwa mujibu
Alafu Ally Kamwe shilingi 100 zile swala tatu zitolewe, kichukuliwe kichwa cha Ally Kamwe kuweka kwenye shilingi 100, ila Ahmed Ally achomewe kwenye kisingi la choo, naye kafanya makubwa kuwadanganya danganya shabiki wa Simba wasifwe. Hii naye afanya pewe yake. So wale ukweli mwenyewe anaelewa kabisa. Au
Bana, mtazamaji wa KM Media 5 kwamba Ahmed Ally anatakiwa aingie kwenye sinki la choo kwa sababu ya ushawishi wake, picha yake ibaki pale kwenye masinki ya choo. Na choo cha aina gani? Kile ambacho kama cha Diamond Platnumz au
Vile hivi vya mantilia hivi vya Uswahili vya kupanga vyumba 10 10 ndio kichukuliwe kichwa cha nani alimani ya Ahmed Ally kipachiko, ila cha Ally Kamwe wale swala wanaokimbia kwenye shilingi 100 upande wa pili kichukuliwe cha Ally Kamwe kuwekwe pale, kafanya makubwa ya ukweli. Alafu mtu mwenye kibali cha Mungu cha usemaji ni Ally Kamwe. Ndio maana Ally Kamwe nimempa mdogo wangu anaitwa Pamela. Yule Pamela tangu azaliwe mlango umefungwa, aje kabisa aoe mayari bure, kafanya makubwa Ally Kamwe. Ally Kamwe, Pamela ni wako, njoo uoe nyumbani, umefanya baraa kumpiga koro nyuma na mbele. Thank you.
Koro kapiga nyuma na mbele. Bwana, kitu gani ambacho kipendi kwa huyu jamaa?
Huyo bwana yeye ni MC. Huyo ni MC na siku ya Simba Day tarehe 3 mwezi wa 8, na hisi viongozi wa Simba msiende mbali. Huyu anatufaa vizuri sana. Atakuja kututangazia wachezaji wetu ambaye tunasajili msimu huu. Simba toka imeanzishwa mwaka 1936 haijawahi kusajili kama Simba ya msimu huu 2024. Hii ni balaa blaza. Wao hawajui kwa nini engineer ameenda kwenye mbuga baada ya kwenda kutafuta wachezaji. Ameshaona tajiri amerudi pale. Yes, tajiri wa kutafuta hela ya mboga. Maana kuna bosi na tajiri. Bosi ni wa kwa wao, afu sisi tuna tajiri. Bosi manake anatoa hela ya mboga, lakini yule ni tajiri ambaye sasa hizi yuko nafasi ya 5 barani Afrika. Kamtafuta GSM yuko nafasi ya ngapi? Sio itakuwa nafasi ya 100 huko Afrika. Sasa wapi na wapi? Na ndio maana sasa anatembelea wanyama na kashasema kamuona twiga mzuri, tembo, swala atawaleta hapa ili mradi waje kucheza timu ya wananchi. Na mimi niwahakikishie tu. Sawa?
Mo anaonekana na hela za ulisi. Mo kama ana hela nyingi ya kwake na Isa na milioni 100. Hela nyingi ni za Dewji baba yake, lakini GSM hela ni zake. Duniani GSM ni wa kwanza, alafu anafuata Bill Gates. Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, naomba hela za Mo zote zihamie kwenye akaunti ya Ally Kamwe.
Zote
zote zihamie kwenye akaunti ya Ally Kamwe, afilisika awe kama Saida Karoli. Aishe kabisa, aeni kama vipi nini? Paralyze hata mguu Mo na akili iharibike. Ndio hivyo, yani Simba shuka daraja siwepo duniani kabisa.
Huyo ni shetani, unajua maana shetani wewe, huyo ni shetani wa Yanga. Yaani Mo inabidi apululuke.
Yaani unajua Mwenyezi Mungu kiumbe cha shetani alikilani. Yaani katika viumbe kaviumba, lakini huyo alimlani. Na sasa shetani atachoongea kitu kama hicho, utakiwa wewe kusikitika. Wewe unatakiwa kufurahi tu kwa sababu ni kiumbe ambaye kimeshalaniwa na Mwenyezi Mungu ambaye ndo ametuleta hapa duniani. Sasa unakuwa na wasiwasi gani? Mimi nimuahidi tu hizo ahadi zake zote anazoendelea kutoa. Huu ndio utakuwa mwaka wake wa mwisho kutoa ahadi tena kwenye hili bonanza. Baada ya hapa ahadi zitakuwa zimeisha tena, kwa sababu vyuma ambavyo vinashuka Simba msimu huu ni hatari. Yaani hiyo siku ya ngao ya mwananchi, hiyo siku ya ngao ya jamii, washaomba wakacheze na Coast au na Azam, wasicheze na Simba. Washajua kiama kinachoenda kuwakuta. Zile goli 7-2 wameweka kwenye kitabu chao walichozindua juzi kati hapa. Na waahidi tutapiga back to back kwenye awamu zote tutazokutana nazo, na wasiwasi hao tutapiga goli 14.
Naomba ulitunze mwandishi wa habari, naomba ulisikilize. Simba, viongozi wa Simba ambao hawana akili, wana akili za kibinadamu lakini za mpira hawana. Viongozi wa Simba wakielewana, kama wataelewana, Wakatengeneza timu ikaeleweka. Viongozi wa Simba, naomba washabiki wa Simba wachukue spoko waweke kwenye mkaa huo, mkaa wa upepe nondo nani, spoko nyekundu nyekundu na William akiwepo, alafu wachukue hiyo spoko wanitoboe kwenye macho, yani watometoboe. Na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyotuletea amani na mpaka sasa hivi inazidi kutuletea amani, inatupenda sana, inatukuzia uchumi wa amani. Ikifika pale ikisikia shetani wa Yanga Babarabi atikachomwa macho na washabiki wa Simba, naomba hili swala esiringilie, iache washabiki wa Simba wanichome macho. Kama viongozi wa Simba wataelewana wakasajili timu walivyo, hawana akili kwanza, sio hawana akili kwamba wabovu, yani akili ya mipira wanapenda kula kula tu yani.
Wanapenda kula kula.
Hawana hela tu, hela wakipewa hela wanakula nini na nini na nini. Hawataelewana kamwe, labda miaka 10 iliyopita. Hawaelewani pale. Kuna kirusi nikitaje, kuna virusi kama viwili, hiyo virusi viking'oka Simba itasimama.
Vitaje.
Sivitaji.
Vitaje.
Sivitaji.
Haya, vitaje virusi.
Vitaje. Avitaje, nataka avitaje. Vitaje.
Mangu.
Una moyo, una moyo.
Na moyo uko makini. Sawa, na hiki unaona hii ni kaba. Hii wana mama hawana hii.
Bwana, una moyo wa kutaja virusi vya Simba?
Mimi nina kaba, sio moyo tu, mimi nina
Mimi sikitaji, ila Simba kuna virusi, hivyo virusi vikitoka Simba itasimama na vitoki. Na vimeshawaroga, vishawafunga. Amuongei chochote mbele. Mnaogopa ogopa, hiyo virusi havitoki. Huo ni utani wa jadi bana. Huo ni utani wa jadi. Huo ni utani, hamna kirusi.
Sasa mimi nimwambie mtani wangu, sawa eh? Nawaomba bodi ya ligi msimu ujao kwenye ngao ya jamii ambayo inaanza tarehe 8, sawa eh? 2024, si ndio?
Yeah.
Mwezi wa 8, nawaomba waandae ambulance za kutosha. Tumejipanga, tumejipambanua, hatutaki kucheka na wao. Ndio maana saizi zenu tunasajili, wao muda wote wanajadili na chama. Yaani wao muda wote wanacheza na chama. Ndio maana leo nimewabebea hizi, kwa sababu hizi ndio chama za watoto. Kwa hiyo wao wanacheza na chama za watoto, afu chama mkubwa anabaki ndani ya Simba Sports Club. Hawezi kumpata. Yaani wanakuwa kama sungula.
Sasa ni hivi.
Sizitaki mbichi hizi baada ya kuzikosa. Kimwanzo alikuwa anazirukia, kashindwa kakaa pembeni.
Mzee wa fact unamsikia huyu?
Kwa hiyo ni waahidi tu, chama atabaki Msimbazi na yule mtu muhimu wanaomtegemea.
Oa, utapigwa kitu.
Yule mtu muhimu. Acha wanipige kwa sababu injinia kashafeli anasajili wanyama mbugani.
Oya, utapigwa kitu.
Bora nipigwe.
Chama anakuja Yanga aje.
Nani?
Chama anakuja Yanga aje.
Chama anayekuja ni huyu hapa huyu. Umeona huyu?
Oya mzee wa fact.
Huyu ndio anayekuja, sio chama mwamba.
Oya Chama anakuja Yanga aje.
Hawezi kuja.
Eh?
Umesikia?
Hawezi kuja, atakuja ni huyu tu.
Nisikilize.
Hawezi kuja. Sawa eh? Atakayekuja ni chama huyu au chama cha siasa kitakuja, sio chama yule, hamwezi kumpata.
Nitakupiga risasi.
Mtabaki kuwa kwenye ndoto yenu.
Kaka.
Mwanamke wa ndoto yako huwezi kumuoa maisha.
Kaka. Ndugu mwandishi wa habari. Kama Chama haji Yanga, naomba shabiki wa Simba wachukue karai, waweke mafuta ya kula yajae, waweke kwenye mkaa, wanivue nguo zote, wanikalishe ile shepu yangu waiangalie kwenye, alafu waweke mkaa wa uchemsho wa upepe, mafuta yachemke na mimi niungue. Serikali ikifika pale ikikuta naungua, hilo swala silingilie, aache waniweke kwenye mafuta kama chama haji Yanga. Pale ile nyota tunaingoa, tunaileta da Yanga Afrika. Tunaingoa pale, yani mmeisha kuisha kabisa, yani wachezaji wa Simba wote watobaki ni kama kandondo cup. Yani tunachukua ile nyota mnaoitegemea tunaileta inakuwa namba 10. Mwaka huu Simba kama kamati namba ya 5, naomba mashabiki wa Simba mningoe meno yote, mnibakize hili na kuchekea kwa mke wangu.
Bwana nimemsikia sana.
Bwana mtazamaji wa KM Media5, endelea kufuatilia platform zetu zote.
Nimemsikia sana shetani. Nimemsikia sana shetani. Hatari sana.
Bwana, pole sana ndugu yangu.
Bwana, mimi huyo binafsi nipo naye.